From 97, kitu kama hiyo.
97.
Na millennials?
Nine, it's and I think ni, I'm not really sure, but let's say 90, turudi nyuma from somewhere like 80 something. Because after that tukienda kwa watu wa 70s huko, 71 huko, I don't know it, I'm not really sure what they are called. But about this Gen Z, kumekuwa na a lot of people talking about them. Wanasemanga hao watu hawapendi kazi, hao watu wanaonanga life ikiwa rahisi.
Si hao ndo watu wa mboka ni mboka.
Si ndio? Hapana, unapata okay, unajua kitambo, from my perspective, eh? Juu people are very different. Kitambo kulikuanga hivi, lazima msee angeingianga job from 8 to 5. But right now, with the internet that we have, honestly, and I'm in full support, why do you want me to stay 8 to 5, eh? And there's nothing I'm doing. What I was supposed to do, I've already finished. You know? And there's a story I heard of a guy, Gen Z, alipatikana kwa ofisi amelala, akaulizwa na the boss, "Why are you sleeping?" Akasema, "I'm taking care of my mental health." So I feel like Gen Z, they are vocal people. They talk about their feelings and they do not hide. And then utapata the older people take it in a very, very wrong way. Na haifai kuchukuliwa hivyo, because a Gen Z will tell you that is not right because I feel like you should not be doing this because of that. But you'll find someone saying this child is rude. No, they are not rude. They have just told you the truth.
Yes.
More,
Kwa sababu kuna there's another Gen Z on that note that was trending pale TikTok and X and everything during that time of maandamano, na alikuwa anatesa because alikuwa anaenda na kamera yake kwa mapolisi, anaambia nini mtanisho nini makenje maege magenge mabenge magwende majende.
You know?
Ai, nakwambia hiyo lugha yao ni hatari sana. Makenje ni marende ni matenje na mamende.
Eh? Eh. Eh.
Ai, makumende, my friend, I'm telling you, I was trying to connect with her na muunderstand, lakini nakwambia hiyo kilugha anaongea, you cannot understand. Ule ni mtu anakusengenya na Kiswahili.
Ndio. Eh. Si ndio?
Unajua unaweza sengenywa na kikabila ujui, lakini mtu anakusengenya na Kiswahili. I'm telling you, this Gen Z ni hatari.
Eh. Yes.
These guys need special attention, sio watu kubebwa bebwa hivi.
Yes. Ah, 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 ah.
Yes.
So now the parents are the ones I pity. Yes.
Sisi.
Yes, sasa because sasa imagine mtoto wako amekuja amekwambia, "Imagine, Dad, I feel like this is not working out for me. I need space. I need Umenitetesha sana kwa hii nyumba yako.
Anakuja anakwambia
I need space. Is there a way I can just live in this apartment that's next to our house?" What would you do?
Yes. Na sasa unajua amekuja amesema, anakuja anasema buru buda, nimetaka tamba kukwendembeteza kushopo to. Unaangalia unashangaa, is this the kid that unajua nilizaa? Kwa sababu when parents, yes, kama mimi, I'm a parent, right? Yes, I am a parent, not apparently, ni kitu ambayo imekuwa. Kuna watu pale wanasema, "Hey, apparently." Hapana, no, I am a parent for sure.
Apparently, wewe ni mzazi.
Yani nimekolea katika uzazi, yaani mtoto wangu si wa kuzaliwa juzi juzi, maybe latest, lakini kuna yule ako pale mbele.
Ehe.
Now when you get this kid, unakaa na matumaini, unajua, you're like, I want my kid to be president, minister.
Why do you want your kid to be president? Let your kid choose what they want to do.
Wewe ushaka ukaangalia Ruto vile anatreatiwa wewe
Ah, ah, ah. Ai, na kama mtoto wako hataki kuwa president, kama mtoto wako anataka kuwa DJ ama makanga, unajua kuna watu wanapenda nganya hizi mapapapapa.
first child. Hiyo ya DJ haina shida. Kama ataanguka pabaya, tavumilia kama mzazi, lakini the first option ambayo tunaangalia, mimi nikiangalia mtoto yangu, I'm thinking this guy should become a president because when he becomes a president, na mimi niko pale State House.
Mm. Mm. Ah, hiyo uko selfish sasa.
Niko pale State House, sawa, niko pale State House.
Sasa wewe uko selfish. Hiyo si yako sasa. Hiyo si ya mtoto, hiyo ni yako.
That things will be lovely, bwana. Mimi na timu yangu wote tunatesa.
Ulikuwa unataka kuwa president?
Nilikuwa nataka lakini ilishindikana.
Ah, ah, sasa nimejua pali shida iko.
Hiyo gari ni gumu. Shida iko wapi?
Wazazi wanapenda mzazi Kenye alikuwa anataka kufanya na hakufanya.
Yes. Yes.
Anaiforcing it down on the child.
Sasa mtoto wako anakaa tu anakuambia mimi nataka kupiga picha.
Si ndio, si unafaa kumsupport kwanza, umbuyie kamera akiwa
Ati dad, what do you want to be?
na ukuwe model wake.
What do you want to be when you grow up? Dad, I want to take photos.
Yes. You want to become a photographer.
But we take photos every day. Now take camera, take photo. Why do you have to make it a professional?
Because
This is part-time, bwana. This is part-time. If you want to be, Dad, I want to be a lawyer. At least unaweza nitetea.
Na ndio maana wanajiua huko shule.
Nikishikwa.
Ndio maana wanajiua kwa sababu sasa aliambiwa hii fantasy, wewe ukikuwa wakili utakuwa na hii maisha, bla bla bla, and then remember tuko Kenya.
Yes.
Hakuna makazi. Si juzi mwingine Mombasa alijichoma, mwenye alikuwa amefanya engineering.
Yes.
Alijimwagilia mafuta.
Yes.
I feel like that comes from a place of pressure. Because now, you know, Aki, I was told if I do medicine, I'll become a big doctor.
Yes. Yes.
I'll do this, I'll do this.
Yes.
By the time I'm 30, I'll have my own Vogue. I'll be having a house in Kitisuru. What?
Wewe ungekuwa mzazi, uulize swali. Katikati ya alikuwa anaitwa DJ Evolve na Babu Owino, unataka mtoto wako akuwe nani? Huyu ni DJ na huyu ni mheshimiwa. Wewe unajua vile mambo ilichemuka na unajua pali wote wako. Wewe bado utataka mtoto wako akuwe DJ.
Atakuwa DJ wa kanisa. Asiende kukaa na walevi wa mshoot.
That's why I'm telling you, us as parents, we have certain expectations for our children.
Oh, okay. Okay.
Mtoto wako unataka akuwe kama Obama. Ndo kama hatakuwa kama Obama, at least atakuwa kama Lumumba. Na kama hatakuwa kama Lumumba, at least atakuwa ako kama Sakaja, Johnson Sakaja, someone who can express themselves, represent something good na akae.
You know?
Lakini mtoto wako ameamka tu hivi anakuambia daddy, daddy, nataka kupiga picha. Kupiga picha na simu, come on. Why are you making it such a big issue?
Hapana. Because you see, now these days, what pays?
Yes.
These days, what pays people more? Okay, yes.
Kenya.
Let's look. You see this
Corruption.
Let's hata tutoke Kenya kidogo. Let's look at this.
Lakini unajua siasa inalipa sana. Politics pays.
But mbona mi ninajua watu wamekuwa ma MP na magavana wakitoka wako zero.
Walitesa. Walitesa bwana. Niliona mwingine, by the way, sitataja jina yake, former governor. Kuna video kidogo ilitoka pale. It was really trending. This guy kwa club pale amechukua Gen Z. Gen Z amekaa pale kando.
So ni mbabas.
Ni mbabas. And this guy I think is about 65 years. Unaona? Lakini unajikuna kuna unajikuna kuna. Anajikuna sana. Hata hizi jikuna vizuri anakuna kuna na Gen Z hapo. Unaona? But at least aliachieve because they say that kuna vitu kikosa ukiwa mtu nitwaje, ukiwa muni kijana, ukifika ukiwa mzee utazifanya sana.
Ni kweli, it's true.
Unaona? Lakini back to our topic. I'm telling you, Ashley, our kids, and if you're watching me guys, hii maneno, imagine mtoto wako ametoka tu hivi. Amekuja amefika pale sitting room, umekaa. Umekaa sasa unaangalia news. Alafu unamuuliza dad, wewe unataka kufanya nini ukiwa mkubwa? Alafu anakaa, anafikiria, anasema daddy, nataka kufanya loyalty test. Sasa unaangalia
Si anataka wase waache kucheat.
ati anataka na anazusha.
Unajua ni creativity. Na creativity ni very, si ndio?
Na anatoa ngori, anasema, anatoa ngori, anasema msupport. Unataka nikusupport aje?
Kwanza naweza anza na wewe na bibi yako. Awaonyeshe example.
Eti mtu anakuwa tu mkubwa anakuambia nataka kufanya loyalty test. Career. Mix, mix, mix and match inaitwaje? Zinatesa sana pale YouTube. Wanatesa sana. And by the way, we are grateful. Nilisikia jana William Samoei Ruto, rais wetu, akisema kwamba kuna wana mipango na Google na Facebook, ikuwe that they are getting sijui watu wakuwe monetized, wanapata pesa vizuri sana. I think The digital space for Gen Z, actually it can work.
It's actually because right now it's more of being efficient and working faster and smarter rather than working harder and zero.
It can work.
So you see, I feel like that is a very good thing.
Working smarter
Working smarter and faster.
And faster.
And that's what Gen Z is all about.
Yes.
Smarter and faster. So that's why technology is really being pushed.
Yes. Yes.
It has to be, it's there, like the top thing.
Yes.
Yeah.
Na sasa nikuulize, if this generation is like this, how about wale ambao wanazaliwa sasa?
Mm. Mm. Those ones will be walking in the moon. Because I don't know what to say.
Kama Ban Ki, kama ule jamaa anaitwa Ban Ki-moon.
Hey, they'll be walking exactly. Juu, si ndio, si ndio?
Wanatamba huko kwenye hewa. Eh.
Hata I feel like by then tutakuwa tumejaa.
Yes.
Si wase walikuwa waende space juzi. I don't know what happened.
Yes. Si jamaa huyo wa Tesla anajaribu jaribu.
Ama mashamba.
This guy, what's his name? Elon Musk.
Mhm.
That guy is really trying kuangalia vile watu watapepea.
Mhm.
But one thing about Gen Z that I appreciate, like the way you've just said it, they have a free spirit.
Eh. Mm. Yes.
They're really talking their issues out.
Yes.
But I really hope that we will find for them a space in leadership. Because now unajua wakiingia sana YouTube na TikTok, wanasahau that there's leadership. Wanasahau that we need leaders. We need political leaders, not just political leaders in the Gen Z.
Yeah. Mhm. Mhm. Mm.
So we really need, I think we need to find a way that we will make politics interesting to the Gen Z.
Mhm. Yes.
Wasikue tu wana nini?
Kila mtu ako TikTok.
Kila mtu ako TikTok bwana. Na TikTok imetesa mpaka wa pasta.
Eh? Si ndio? Eh.
Nilipata pasta mmoja, haki ya Mwenyezi Mungu, ametoka tu kufanya rabababa shalala baba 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 kidogo, na mwana anafanya kurukukukukuku, bora ni enjoy. Nikasema jameni, mtumishi wa Mungu kweli amejua inamaanisha nini?
Kwani uko na wale wa mama wa PCA wa Women's Guild wakiruka skipping?
Eh. Eh.
Okay.
Wanaruka skipping rope.
Eh, na ni wa mama eh.
Yes. Lakini heri skipping rope. I'm telling you.
Eh? But si bado ni TikTok. Si hata hao ni wanajienjoy.
Heri, heri skipping rope kuliko unakaa pale unaangalia dada wa kanisa hajui vile kunaendelea, amekaa tu, ameingia TikTok, ameona kuna challenge na hajui ni nini, na ako pale mbele ya kanisa amesimama kwenye madhabahu, lakini ukimwangalia TikTok, mimi najua nini nini wala babili babili na nini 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 na babili babili, anafanya hizo mambo za TikTok na leo unashangaa what's happening, because I think TikTok pia kidogo inaweza changanisha sana kwanza watu wa Mungu.
Mhm. Mm. Mm. Eh. Eh. Mm. Mm. Eh. Mm. Mhm. Aha.
Hey, challenge.
I think ni tu ku have fun, but unafaa sasa kujimoderate.
Yeah. Yes.
Kama wewe sasa ni mtu umeokoka ile
Kuokoka ile gani? Kwani kuna kuokoka ile kuokoka?
si kuna, hey, kuna mtu hawezi sikia hata secular music.
Ndio.
Eh.
Huyu ameokoka ile proper.
Ah, huyo yeye na Holy Spirit wanaendana hivi.
Wanaandamana.
Sasa nyi wengine wenye hamsikii roho mjitafute.
Eh.
Mjiangalie vizuri.
Eh.
Eh.
Kuna wale wenye unasema kanisani wao wako karibu na saja.
Eh.
Eh.
Hata ndo nikawa takuwa prefect huko juu.
Huko juu.
Ujue? Eh. So I think pia unaangalia like and also tuseme tu morals za mtu.
Yes.
Let's leave alone being a Christian or not being a Christian.
Yes.
Kuna morals zako. There's some things you know you can do and there's some things you know you can do.
Yes. Yes. Yes.
Because I mean, tumeona TikTok imetumiwa even in bad ways. It enhance prostitution.
Yes.
It's done a lot.
Yes. Tap, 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 tap the screen.
So
Tap, tap the screen.
you know, hadi wa mama wako 50 unashangaa surely huyu sasa ako tap tap.
Yes.
But ina depend tu na morals za mtu.
Because there are guys who have really made it. Kama Tom Daktari, Bena wa Malines.
Yes. Yeah.
Those are guys who have made it out of TikTok and they have made it.
Exactly.
I believe they are making millions.
Yeah. I hope so too.
I hope so, they are making millions. Kwa sababu ukiangalia siku zetu, we used to have people like Mzee, marehemu Mzee Ojwang.
Yeah. Mm. Mhm.
That man, the guy who used to do 30 press-ups mbele ya rais pale stadium.
Mhm. Mhm. Mhm.
And by the way, I thank the government because they are still there.
Mhm.
Jana nilifurahi sana kuona Makoha.
Yeah.
Nilifurahi sana.
Niliwa although walitoa wote pamoja.
Walikuwa wote. Mpaka DJ Afro alikuwa na right.
Aha. Na ako ka afro kake.
Sasa unaona kuna hawa watu ambao wametoka kwenye social media.
Aha. Mm.
It has been
Mm.
Groundbreaking for some people.
Like Terence, let's talk about Terence Creative.
Yes.
Me, that man, he just had his show juzi. He was doing, si ndo alikuwa na hii Papa Freddy Ngamwaya.
Yes, Ngamwaya. Yes.
So he just had his show.
Yes.
And I was like, this is the fourth show, yeah?
Yes.
And I was like, baby, this guy is doing well, you know?
Yes, yeah.
And you see, so like I was talking about morals. He's not selling anything. He's not doing any prostitution.
Lakini morals and our viewers, I want you guys to talk on this also because you've touched on Terence and I mean, I'm also in that field, same as you, and we don't want anyone to take this eti tunaingililia mani, lakini unajua tunakuwaga sisi ni masauti huru kila siku.
Yes. Yeah. Yes. Yeah.
There is a part of them that wanasema it's acting, it's doing this, but watu wapendi, si watu wote sana sana wale sijui tutaita wale wa jamaa ambao wameshikilia asili, yani wanaume asili, because they tend to wear dresses and then wanatend, unapata Terence baba mzima na kaa amevaa kitu anaonesha tako lake mbele ya watu, amevaa skin tight, amepiga kitu karibu inakaa ni kama hata ukipatana naye mahali unaweza stuka umenini.
Si ana act. Si ana act. Si ana act. Si ana act.
Ai,
Si ana act.
hiyo ni acting gani?
Ana act. Unajua when it comes to acting, eh?
Yes.
Ukiambiwa saizi uact kama Mwenda, si utaact kama Mwenda, utachizi kabisa.
Yes. Yeah, at least. Yes.
So, unajua when you're acting lazima uingie into character. Sasa ukimwona pale akiongea kama mama, sasa ye ameingia into character.
Nakuwa tu mama.
Sasa now we cannot call him Terence.
Lakini yes.
Terence ametoka. Terence hayuko hapo, sasa ni character.
Ndio. Lakini hiyo inakuwa inaonyesha tabia gani? What picture is it portraying to our young boys?
Wanaita ku cross dress siku hizi.
Our young, kama ule jamaa anaitwa Kinuthia.
Wow.
Mimi siwezi kudanganya. Mimi niko ule upande wa Dorcas Rigathi, Riggy G.
Ehe.
Kuna vitu zenye ambayo kama huyo Kinuthia, huyo jamaa sitaki kumwingililia sana kwa TV kwa sababu huyo jamaa, huyo ni nini?
Kinuthia ni jamaa kweli ama ni dem? Ni dem.
Huyo sio mtu huyo.
Ni dem.
Ai, huyo ako kila mahali.
Mi.
Huyo ukipatana naye usiku anaweza kugeuka vile unataka. Sasa ndo nilikuwa nakwambia, I think they should, because you've spoken about morals, they should look.
And
Hata Eriko, kama Eriko sasa is a leader.
let me correct you somewhere. I think kuna place nimejiconfuse. Morals, tuseme kila mtu ako na moral code yake. Kuna mtu haezi kunywa pombe na kuna mtu anaweza kunywa pombe.
Yes.
Haimaanishi huyu mwenye anakunywa pombe na bado ni mresponsible, anafanya kazi zake, ni mtu mbaya. Alafu kuna huyu kabisa, unaona, si kila mtu ako na the moral codes. Kuna mtu haezi tukana mtu because ye pali walitoka hawakuwa na, lakini utapata kuna mse atakuita kiatu na ataona ni kama ni issue.
Hakufundishwa hiyo. Ni issue. Kama wale watoto wa Mombasa. Ai! Ai, ushakaa karibu na mtoto wa Mombasa?
Mimi nimeishi huko, nimefanya kazi huko, so I know what you're talking about. Unaweza pita mahali usikie mtu amesema kitu unashangaa, huo ni wanani kweli?
Unashangaa mtoto mdogo ana mdomo mkubwa na unashangaa anautoa wapi?
Ehe.
Eti wewe mama zako.
Ehe, ehe. Wewe. Ehe.
Sasa nilikuwa nakwambia, unajua sometimes unaweza kaa pale kwa nyumba, umekaa tu, umerelax na ujaangalia ni nini unaangalia. Ukitani hivi na sio mimi, kuna watu ambao wanawatetea. Ukitani hivi unapata Terence ameangalia ile side nyingine, hajaonesha sura kwa nini? Kwa TV. Unapata umekuwa na matatizo kidogo kidogo, anabadilika hivi, unaona madevu. Sasa what is this bwana? What is this bwana? They should not do this bwana. Ashley, come on.
Okay, I'm not supporting, but pia stakangi.
Yes.
Me, I think for me naichukulianga kama acting, of which now if you think about it deeply, iko na a lot of, first of all, us being Africans, tuanze hapo, it is not accepted. It is not accepted.
Yes. Yes.
It is not right, because there's also a younger generation that is looking up to you.
Yes.
So sasa sijui sasa, lakini tukichukulia kama acting, tuone tu kani acting, tunaweza funga macho tuseme, ah, these people ni kuact tu, wana act, ni kutafuta tu pesa, ni kubaya, ni kubaya, hakuna do.
Yes. Ni kutafuta tu pesa. Kuna ule mwingine alikuwa anaitwa Karish, alikuwa anaitwa sijui Karish, alikuwa anaitwa nani? Ule alikuwa na jina pake ya mwanamke, alikuwa anafanya acting.
Anyway, vile umesema, wacha watafute pesa yao. But as long as tusipatane, as long as tusipatane akiwa amevaa rinda usiku. Kwa sababu ukijipata umeingia room naye nakwambia itabidi atwangwe makofi kama ukijipata naye, unaona? As long as they are doing it maybe in their space.
Yes.
Unajua anasema it's a free world. Who are we? We are just people. Tuko tu katika hii dunia.
And as long as they are not forcing people to do what they are doing.
Yes.
Unajua sasa hapo ndio inaletanga shida. I've watched some videos on Instagram, eh?
Yes.
Unapata this now is in the US. Sasa this girl, no, a man. Hata namuita girl juu alikuwa anakaa kama msichana.
Yes.
Anaulizwa na an older man ati, "Why do you feel attacked?"
Yes.
Anasema, "It's because I am not being respected as a gay person." And this man is like, do you see straight people wakiendanga wakiambia watu, "Hey, I'm straight, I'm straight"? Mbona nyinyi wenye mko into homosexuality, you want to force people? You want to say you're attacking me because I am gay. Why don't you want see, you keep your sexuality to yourself?
Yes.
You know?
Isikushike.
Don't now start teaching other people. Because I believe you're an adult, hiyo ndio maisha umechagua. Ishi. But usianze
Kufundisha watoto mpaka asubuhi.
kufundisha watoto, kuonyesha it's right, ati you know daddy can paka lipstick.
Sio ndo tabia nakwambia. Hiyo ndo tabia.
Sasa now ikikuja like I mean, unajua hata the son anakuwa confused akigrow up, anasema na mama nakanga na dada nakanga kama mam saa zingine.
Bahanye, bahanye. Bahanye. Hey. Kwa hivyo hata yeye anaanza kupenda hizo tabia.
Si anaanza kubahagi za sister yake.
Ai, na hii tabia unajua kweli umesema it sometimes inaanza pale kwa nyumba and then the parents just ignore it.
Kimchezo, exactly.
Unapata kijana wako eti akivaa high heels mnacheka cheka.
Unamwambia hebu tembea nikuone.
Unafaa kumkataza. Hebu tembea nikuone. Uone unaona nini? Unaona nini? Hey! We should try and tame these behaviors from pale pale mtaani so that we don't, kwa sababu and our role models, because akina Terence, they are our role models.
Yes. Yeah.
I think it's time with, yes, they are making their millions, but they should know that their millions should not unajua pole kwa kuingilia Biblia, lakini Biblia inasema if anyone ambaye atapoteza watoto wangu, hii ni maneno ya Mwenyezi Mungu, atawapoteza wale watoto wangu, ni heri afunge kamba kwa shingo yake, hiyo mawe itupe kwa shingo, hiyo mawe kubwa adjacent to the rope, tied to the neck, should be thrown in the deepest ocean, imubebe.
Yeah. Yeah.
Yani Mungu anasema hata tamani hata kuona mtu kama huyo. Our viewers back at home, pale Facebook, what do you think about role models cross dressing, right?
Yes, cross-dressing.
What do you think? Comment hapo chini tuambie vile una feel. Do you think it is unacceptable, it is unacceptable, or it is acceptable? Wavae, unapata our role ma celebrity wanavaa kama madem, mtu anapiga wanavaa hata si kama madem, mama wanavaa kama mama kama because
Eh? Wako na madera nyingi kuliko wasichana wengine huku nje.
Alawe, ai! What do you think, guys? Tell us what you think right there. Should we let this continue, or should the government come up with a law to mitigate the way these role models are acting? Kwa sababu hii ni tabia ingine yake.
Lakini okay, walisema, nilisikianga one of our good musicians Akothee akisema ati her job is not to be role model to your children.
Shebedu. Yes. Yes. Yes.
So hatuwezi pea kina hao wenye wanafanya hivyo.
Yes.
Mtoto ni wako.
Yes.
So I feel like ianze hapo basic unit. So wewe ushaonyesha mtoto wako na anajua this is wrong.
Yes.
Hata akiona neighbor wanafanya hivi atakumbuka ha.
Lakini unajua Akothee anajaribu tu kuhepa hepa. Wanajaribu kuhepa hepa because mimi nafikiria ni ile state unasikiaga even them, they're getting paid to do this kind of things. Kwa sababu wewe unajua kwamba kuanzia kitambo msanii, a celebrity ni kioo cha jamii.
Ah.
You know? We look up to you. You can't run away from that. You're Akothee is someone who has a followership. So she cannot run away from that as much as she really wants to run away.
And there's
You cannot run away from that, Sister Akothee. You are a role model, maze. Unaona?
Enyewe, and there's many ages following her. But pia kuna restrictions siku hizi za people.
Yes, many people. The social media
Yes, and I feel like zinasaidia kidogo, yeah.
zinasaidia.
Because kuna venye you can control your child's Social media page, who they are following, what they are watching on YouTube.
Ah. Yes.
You can do all that.
The gadget.
Yes.
Na akienda kwa gadget ingine.
Sasa hapo sasa hawezi jua.
Hawezi zuia, hawezi zuia, hawezi zuia ng'ombe kunywa maji. Ng'ombe ikitaka kunywa maji, inakunywa maji, inakunywa maji kabisa. Jana niliona pale Jamhuri Day, mzee wetu wa kazi, baba wa taifa, sijui utasema nini, yani alikosa tu kidogo, lakini ni baba wa taifa bado, Raila Amolo Odinga. Niliona hatokei katika hizi shughuli, ametulia sana.
Baba amechoka.
Baba amechoka.
Mi ninaona ni kama amechoka sasa.
Ai, baba ndo tegemeo.
Because unakumbuka alituambia aje? Niliwaambia tuende maandamano, mkakataa.
Ndio.
Sasa oneni.
Ai,
Sio ni mtu amechoka.
mambo imechemka.
Amerusha mikono amesema unajua nyinyi wa Kenya, endeleeni.
Na unajua baba ni multi-billionaire. So even if he rests right now, not rest in peace, but he rests, hana shida yote.
Yes, he's a wealthy. Yeah. Yeah. Yeah.
But I think he should continue being strong. I think if he goes for a sixth term, I think he'll get votes.
Is that
He goes for sixth, Baba the sixth run, I think he'll get votes. Hata nyimwa. Baba anapendwa. Ni ile tu watu kidogo wamedetach kwa sababu unajua Zakayo naye anajua kufanya mambo yake. Anajua kushuka mti. Akishuka mti anashuka na mamilioni. Kwanza this time najua ikifika time election itakuwa ni hey, church 2 million, 2 million, 2 million, atakuwa ame double the price. Hiyo ndio kitu maybe kidogo inalemea baba, but baba is baba. I think kama jana, I think they should invite him and give him space to speak. What do you think?
As the opposition leader, I feel like he, but no, no, if you think about it, no.
Yes. Unakumbuka, you remember what, eh?
You know why? Because at this point, we are celebrating independence for our country.
Yes.
We don't want to make it look so political.
Yes.
Because it's a celebration.
Yes.
If it was something else, I feel like, yeah, he should have had an opportunity.
Yes.
But right now, we needed His Excellency Dr. William Samoei Ruto to be there because now he's our leader.
Yes.
Eh?
But you know, Baba is a seasoned politician. He's someone who utamwona akiongea mambo machafu. Yeah, in fact Baba doesn't talk. The only time he talks really from his heart na amekasirika, na utasikia amesema kitu mbaya, ni kama atasema gashieta, chebukatieta.
Yeah. Eh.
Atatumia his terms, hidden terms. Ni kama msanii yani aliyebobea katika kazi yake.
Yeah.
So I think it's time they should give him space in these national events because he's one of yeye ni elder katika Kenya. Baba is someone who has been there in all eras.
Yeah.
Hata hawa kina William Samoei Ruto, they are students of Baba.
Walikuwa vijana.
Most of them, hata kina Uhuru Kenyatta. I think it's time we recognize him as a hero of Kenya, monumental hero of Kenya. Na akiwa pale state nini, anapatiwa hiyo heshima, aongee kama vile Uhuru alikuwa anasema, rafiki yangu kuja hapa.
Ehe.
Ngaja yake ilikuwa kisiasa.
Yeah.
Because yesterday I couldn't see him there. Niliona walikuwa mahali wakaenda wakaongea kuhusu the gains. Unajua Kenya iko 60 years, by the way.
Yeah.
By the way, Kenya is 60 years.
Hata sahii Uhuru ako 60.
Uhuru Kenyatta.
Eh, tunaendanga na yeye.
Tunasonga na yeye.
Ehe.
Hey, mzee wa maziwa. Mzee wa maziwa. Yaani the milkman.
Ehe. What?
Hey, na unajua maziwa ni pesa.
Eh?
Uhuru the milkman.
The milkman.
Mtu ambaye watu walikula kondoo zake, lakini hakuna kitu alifanya.
Ehe. Alafu nini miti zake wakarudi kumpandia siku ya tree planting.
By the way, alienda kumpandia. Yes.
Hizo, eh.
Kweli ile yaani Uhuru ni this guy is
Walimchomea shamba na wakarudi kumpandia hizo miti.
inaitwa Northlands. The Northlands. I'm telling you, this guy is so that's my thinking.
Yes.
I think Baba should be given that kind of a space.
Should be given.
Unajua, wasikuwe wanasukuma Baba sana.
Yeah.
Baba apatiwe tu ile taadhima yake, heshima yake, yani akitesa na tesa. Kwanza kama gari ya Ruto ni 30, Baba apatiwe kama 25 cars, akuwe tu kama president.
25.
Unajua?
Lakini mi naona anafaa kwenda tu kurelax.
A relax wapi?
Aende tu, mi ningekuwa baba sahii ningekuwa naenda holiday nyingi sana.
Unaenda tu kitesa.
Naenda tu naenda with my family, nachukua my grandchildren. Si tunaenda tu tuna relax Maldives, tunaenda Santorini.
I mean, I feel like it's time to relax.
Lakini unajua unajua if Baba wasn't there, what my thinking is that kungekuwa na a lot of things ambazo ziko nje.
Eh?
Baba ndiye anafanya kwamba Kenya unapata imesimama.
Yes.
Unaona? Unapata kwamba akikuwa na kitu anaweza kutetea. Unaona? Huyo ni baba. Anyway guys, what do you think? What do you think? Tell us what do you think about Raila Amolo Odinga, Right Honorable. Anafaa kupatiwa heshima zake.
Yeah.
Yes. Unaonaje mkiwa hapo mtaani? Just comment and tell us. Ashley. Ashley, mambo vipi?
Yes. Salamu.
Siku hizi nimeona mambo ya kukula fare imeshinda maneno ya usponyo.
Kukula fare.
Imeshinda mambo ya usponyo.
So there's more of kulaing fare than of being sponyo. Wasichana walirevuka.
Wanataka ya bure.
Ah,
Unajua kukula fare ni bure, hujafanya hata kazi.
si ndio?
Hata ni aliyetoa kabisa, watu anakula dry.
Waliona sponyo wameanza kukazia pesa.
Yes. Yes.
Unajua pia economy iko funny saizi.
Yes.
Hawatoi pesa venye wanafaa kuwa wakitoa.
Aha.
That's the reason why.
Wademu wakaona sasa ni heri wakule fare.
Yes.
That's much better than kuwa
Yes. Juu atakupea fare. Na I mean, na ujue fare, when we're talking about fare, mjue hivi kuna mtu anapeangwa fare ya almost hata 30,000. So ashalipa rent.
30,000 kwani unaenda wapi? Kwani unaenda
Ni baby girl.
Alafu unajua unajua baba wako na pesa.
Ni baby girl. Ah, mbaya sana.
Kuna wababa wako na pesa. Yaani unapata jamaa hiyo kutoa hiyo 50,000 ni kama kutoa so.
Eh? Si ndio? Eh.
Alafu akiona ule mtoto mdogo wanawaita petite.
Eh? Kuna wasichana wamelipiwa rent Kilimani.
Eh.
Wanaendesha ma BMW.
Aha.
They're the ones with this iPhone 13, iPhone 14.
Yes.
This girl ukimwangalia Monday to Thursday, ako routine yake ni kuamka, ataenda gym of course.
Aha. Yes. Yes.
Uone ameenda kupatana na rafiki yake na arudi nyumbani.
Yes.
Hakuna mali hapo ukimnini vizuri ukimkagua unaona kuna job.
Aha.
Alafu ikifika tu hivi Friday to Sunday ako sherehe. Ameambiwa KQ achukue ndege wapatane wapi?
Mombasani.
Mombasani.
Eh. Wanatesa pale Diani Beach.
Si ndio? Eh? Ni baby girls.
Baby girls. Wazee wako na pesa sana. Unajua wazee wameiba siku nyingi. Wazee wametesa sana ndani ya Kenya. Unapata, nilikuwa naangalia wazee fulani juzi. The guys, yani, unapata it's a parking lot ya wale wa jamaa wakikutana. Zile magari unapata pale ni kubwa kubwa. Wanafanya mkutano yao. Ukiangalia pale kando yao unapata vidosho vidosho. Gen Z wamekaa pale wanakunywa pombe. Niliona kuna pombe wanakunywa inaitwa sijui nini, 16,800 video mzima ya msanii, mtu anatesa tu nayo bila hata kufikiria.
Moet. Au.
16,000, my goodness.
Aya, hiyo hata ni kidogo.
Na mzee haoni haya.
Hiyo hata ni kidogo.
Mzee yani ako very good with that money.
Si ndio?
Anaona ni sawa tu kutumia pesa.
Si ndio? Si ni zake?
Wameiba sana.
Eh, si
Wazee wanafaa kuangaliwa sana. Unajua kitambo mzee sahi ako umri sahi.
eh?
Kama mzee wako hakuiba vile inafaa.
Eh.
Unaona kama vile mzee wetu Stephen Kalonzo Musyoka hakuiba vile inafaa.
Ali waste time.
Unaona ali waste time. Unaona kijana Zakayo vile alifanya. Kama hao ndio wanakuwa na shida, lakini hawa wazee unawapata kwa maskani, haki ya Mungu, wazee wako na pesa mpaka wewe unajiangalia hivyo.
Eh? Ehe. Mbaya sana. Mm?
Okay, pia sisi kidogo, pia mimi ndo nimeingia katika range ya wababas, na unajua pesa zinakujanga na miaka.
Ehe. Ehe.
Sasa hata mimi niko na zangu kidogo, lakini ukiangalia wazee ile pesa wako nayo, the kind of girls these guys are rolling with, the kind of cars, cars and girls.
Ehe. Ehe. Mm? The places these people go to.
Yes.
Ah.
Huwezi ingia hivi hivi.
Mhm.
Kuna ingine nilisikia iko pale sijui ni wapi. Sijui ni Westlands ama ni Lavington.
Mhm.
Unaingia tu na chopa.
Mhm. I mean, si ndio?
Unaingia tu na chopa. You cannot get uingie hiyo kama hauna chopa.
Pesa ziko. Pesa ziko.
Hauingii hiyo mahali.
Eh.
Na kama wewe unajua vizuri sana hauna chopa, enda Wilson ama enda pale kuna chopa, kodesha.
Mhm. Mhm.
Na ujue hiyo trip moja ya chopa ni 70,000 and above.
Mhm. Mhm.
And that's what, hiyo ndio entry ya kuingia ile mahali.
Mhm. Mhm.
And the people you find there, the big ballers of this Nairobi.
Mhm.
Unajua Nairobi kuna pesa sana.
Mhm.
Nakwambia wewe kama hauna pesa, kama umekaa Nairobi na huna do, guys have money in Nairobi. Yaani wanatesa, wanatesa. Unanipata? Kwa hivyo hapo unaweza kusema kweli these girls can take this kukula fare na kusponyo.
Si ndio?
This can be a career. Inaweza kuwa career. Actually, this can be a career.
Ni kama kufanya law.
Yes.
Yes.
Hiyo, sasa mtu mwenye msichana akikuwa na sponsor watatu kwa mwezi wanampatia 300,000. Why does she need to go and work? Nikwambie. Okay, hata hiyo ni kazi tu.
Hapana, si kazi. Hiyo ni umalaya ya hali ya juu.
Ya ujanja.
Ni umalaya bado.
Lakini si kila mtu tu ni malaya. Ni ile tu.
Kila mtu ni malaya, lakini sasa hiyo pia ni
Kila mtu tu.
Kila mtu ako na umalaya wake because kuna mtu anataka kuwa rafiki ya huyu, huyu anataka kuwa rafiki ya huyu juu ya kitu. For lack of a better word tutaita hivyo.
Jamani wasikilizaji, mambo naona hapa imechemka.
Sasa yao ni different.
Ai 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 ai. Eti unasema kila mtu ni nini?
Mimi nimerepeat, nilisikia mtu akisema hivyo.
Kila mtu ana ulevel wake. It's like the degree in madness.
Exactly. It's a level.
Wanasema everyone has a degree in madness.
Yes. Exactly. So your level.
Kila mtu wako, everyone has a degree of prostitution. That's what you're saying. Inategemea tu.
Your level.
Kuna mtu ako chini, mwingine ako juu kidogo, na wale wameshika kushika. Na kuna wale hata wafichi.
Exactly.
Kuna wale wanaficha na wale wafichi. Kwa sababu ukiangalia huyo dem ambaye anajengwa, ana masponsor watatu wanne, wanampatia do. Those guys are paying.
Yeah.
Those guys are paying for that service.
Yeah. Oh.
They are paying for that service.
And they're paying a lot.
Yes, and they're paying big time. Unapata huyu ni mtu mwenye anaenda na pengine hata ridhiki vile nafaa. Unajua wazee ni watu wastaarabu sana. Wazee ni watu ambao hawana fujo mingi. Mtu anataka tu dakika kidogo tu. Na ashatoa 100K. I'm telling you.
Walisema watu wako na pesa hawana nini, hawananga haraka kwa hayo maneno, lakini mtu hana pesa juu ako na time.
Ndiye anashinda huko. Hana kazi nyingine ya kufanya. Kulima kulima. Ladies and gentlemen, back at home, this is Ashley and Eltezzy. You'll be having a good time here. I hope you guys are enjoying at home. Tell us what do you think. What do you think? Can this hii maneno ya kuwa sponsor, unakuwa wewe unasponsoriwa, wewe umekuwa ni mtu wa kula fare, can this be a professional career? In fact, can they go to, can we have a nini?
A school.
A school of kukula fare.
Yeah.
A school of how to get sponsored.
Ya kupata masponyo na kukula fare.
How to, in fact, it's a very good idea. Gen Z, how to get a sponsor in 10 days. I think I can
And become a billionaire.
and become a billionaire.
Yes.
Because right now, we should not continue pretending like it happened. For really ina happen, ina happen.
Yeah, because ina happen.
Kuna wase wanakaa home. Nilikuwa nasikia kule Makilimani, wapi, wapi, wapi. Kuna madem tu wanakaanga home and they're living large and they're balling and they're enjoying the best holiday vacation and they are dressing in the
Hey. Ah. Yes. Yes. Of their lives. And they even helping their family.
most luxurious, eh?
They even helping their family.
Wanajenga paka ushago
Wanatoa family zao kutoka umaskini. Hiyo ni career.
na kukula tu fare.
Exactly.
Lakini wacha nikuulize, because kama imagine wewe Ashley ungekuwa unakula fare unye.
Ya nani?
Ai! Uhunye.
Ah.
Si unaona hapo uko mbele. Hapo hata kama ni fare, kwa sababu that is somebody fare yake ni mtu wa kuenda ma Britain wapi, fare yake anajua it's a very big, very big deal.
Exactly.
So guys, what do you think? Tell us down there. Tell us what you think. Do hii kukula fare, is it something that we should now accept it? Tukubali tu kwamba iko na sisi.
Iko hapa, we move with it.
Yes. Yeah.
Ama, but again, as I said, everyone has their own moral code.
Yes. Yes.
Yeah.
Kwa hivyo kuna mtu tu anafanya tumkubalishe kwa sababu ni moral code yake. No, hakuna eti tunakuwa na standardization. Because what I'm thinking is standardization.
No, we cannot. It cannot be standardized.
Inakuwa standardized.
It cannot be standardized.
Mnakaa mnatoa cheti, mnaenda shule mnatoa cheti. Unapatiwa cheti yako unaambiwa now you are a professional mkulaji fare.
You're
Huyu ukimwona don't mess.
Alafu unaambiwa your nini, your category. Wewe sasa unaweza enda kwa politicians, wewe ni wa madaktari. Wewe kuja hapa, wewe ni wa wafanyibiashara.
Yes.
Exactly.
Si eti mna watu wanakula tu fare.
Hata wanakuwa na website yao. Ukiingia ile website unapata kuna category. Huyu anakulaga fare hii range, huyu anakulaga fare hii range na services zake, na aligraduate na hii, so that hata wewe client unajua mwenye anakula fare anakaa aje na ako na tabia gani na amehitimu kufikia wapi.
Na aligraduate na hii.
Ndio mtu asikuwa anakula tu fare yako. Wewe unakula, mtu anakula fare yako na ametoka huku nini? Nini kunaitwaje? Huko ndani, huko ghetto, huko nini?
Anaweza hata kupiga bari.
Ametoka anaanza kupiga bari. Unapata mtu anakula fare yako na kubusia. We should know them. Tujue wako wapi.
Wametoka wapi?
Yes, wakuwe na website.
Walienda hiyo shule ni gani? Kwa sababu mashule sasa zitakuwa nyingi kama venye tuko na mauniversity nyingi.
Yes. Yes, tujue tu vizuri sana kwamba hawa hii ndio level yao wamehitimu.
Exactly.
That's what should happen. Guys, what do you think? What do you think? Comment down there and tell us. And as usual, you know you can find each and every show right there on Planet GIM on YouTube.
Tell us.
Tuko na show zetu. We're going to upload each and every show that you see here. And also keep following on Facebook, even as we get to the closure of this show. Watch out for our next show is coming there. Kutakuwa na Chichi na Ignite. We also have news that is coming. Si ndio, Ashley? Na inazidi kutesa.
Yes, of course. Yes.
And guys, when you're there at home, tell us what do you think. Story ama sponsor, story ama kukula fare. I think it should be standardized. I think we should have universities on that.
Yeah. Yeah.
Yes. And also tuambie, what do you think about our celebrities, the way they are cross-dressing and at times pushing it to extreme levels, to levels that unasikia paka watu wanasema that they are being paid to push a certain agenda.
And yeah.
Yeah. What do you think, guys? Tell us ukiwa pale home, and we are right here to continue talking with you guys. Let's engage, endelee kutubamba. Ashley, mambo vipi?
Poa sana.
Jana Jamhuri ilipita tu vizuri sana.
Sana sana.
Disemba imeingia. Christmas ndio inakuja.
Ndio hiyo.
Tunaenda sasa, ni wakati wa kula mbuzi. Na mbuzi imepanda 15,000. Nakwambia, if you don't know, I'm telling you, uchumi sasa kweli imepanda.
Na venye ile time ya kiangazi zilikuwa zinapeanwa.
Nilikuwa ndio tukazikataa.
Tukazikataa.
Yes. Jana nilienda nikaulizia mahali kuhusu mbuzi, maanake ni Christmas imefika, lazima ujipange. I was told 15K mbuzi moja. Mafuta imepanda. Hivyo ndo niliambiwa, mafuta imepanda. Nikashangaa, kwani mbuzi inakunywa mafuta?
Ama
Kwani mbuzi inakunywa mafuta? Eti mafuta imepanda.
hata sio ungekwambia nyasi.
Jamaa ametoka na ananiambia eti mafuta imepanda. Namuuliza, we boss, mbuzi ilikuwa nanunua 7,000.
So ime affect bei ya mbuzi.
We kwani hujasikia bahali yake inafika? Anasema tu bahali yake inaongezeka 10,000. 15,000 unapata mbuzi moja.
Yeah.
Kenyans, what do you think? Imefikia hiyo level?
Na pia kama ume notice this holiday season, most people bado wako matowns.
Yeah.
I don't know, people are not going to the village. Unajua kitambo ilikuwa inafika around this time unaona tao kumeanza kuwa empty empty, watu wameenda.
Yes. Yes.
What's not happening?
Yes. Hata nani amechelewa?
Is it kuna beef kwa mafamilia ama ni nini, ama ule auntie alifanyia ule uncle, sasa watu hawataki kupatana, ama bado ni mafuta?
Patana. Lakini ukiangalia hata Feliz Navidad amechelewa. Hatujamsikia Feliz Navidad. Sasa ungekuwa kila mahali ukipita ukisikia tin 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 tin.
Feliz
Feliz Navidad. Kila kitu Feliz Navidad rudi.
hata yako late.
Nika hapa amekula fare.
Mafuta hiyo fare na mafuta.
Feliz Navidad amekula fare. Leo hatumuoni. Sijui amechelewa wapi.
Nashangaa watu ni wengi.
Father Christmas amechelewa wapi?
At Santa Claus, where are you?
Hatumuoni, hajakuja. This time it looks like, it's very dry.
Any normal day?
Yes.
Yeah.
You're walking through the markets, unatembea. I was asking a friend of mine. We host the same show, it's called Sir George's. I was asking him, kwani wewe unashangaa na Christmas? That was around second, third hapo. Nikamwambia hii Christmas sisikii Feliz Navidad. Sasa ningekuwa nishamsikia. Ananiambia hapana, lakini unajua yeye ni mtu ya serikali.
Kwa supermarket, wapi, wapi?
Ungekuwa ukipita mahali unasikia Feliz Navidad. Lakini saa hii tuko almost tarehe 15th. Mkumaanisha Feliz Navidad wa this time atakuwa wa about 6 days.
Huwa atakuja tu about 22nd, tumalizane naye 27th.
Yes. And do you think that the way the president is telling us, is it going to look up? Do you think, what's your thinking?
You know, of course.
Itakuja kuwa mzuri pale mbele.
Yes, yes.
You believe that?
Because you must go down to go up.
Uh-huh.
Because after this, I feel like this is the lowest that we will ever be, and it's going to be hard, but it will get better.
Yes. Yes.
Eh? So unajua hata, yeah, it will get better.
So we be patient.
We need to be patient.
Tuvumilie.
Exactly. Because ukisikia akisema story ya, the reason why he's doing that, as I said earlier, no tusikue kama other countries.
Kama Kenyans.
He had to double some things, make some measures. Because if you look at East Africa, we are a very big country. Kenya is a very big country.
Yes.
And we were sinking somewhere. So something needed to be corrected somewhere.
Yes.
Yeah.
So you have faith that Kenya is going places.
I do have faith. I mean, if it gets worse, again, the people are the ones who elected him, and the people are the ones who are going to remove him.
Yes.
So even him as a person, I know that he's feeling the pressure and he's going to do something about it. Yes.
Kenya is going to be better.
Yes.
Guys, that's what Ashley is saying, that soon Kenya is going to be better, and all we need to do is be patient with the president.
Yes, we do.
And things are going to look up for Kenyans.
Yeah.
Kwa hivyo ukiwa pale nyumbani na unasikia kwamba Feliz Navidad amechelewa, mharakishe kidogo tu.
Yes.
Feliz Navidad akishafika, Christmas ipite, tuingie Januari, watu walipe fees.
Yes. Kwanza muanze kusave pesa. Hii mambo ya kuwa broke every January, you never learn.
Unajua paka wa Kenya, and do you see the way Kenyans, and do you see the way Kenyans have named it?
You never learn. Eh?
Drink Semba. Januari.
No. I mean,
Hata kama ni kulipatiana majina, Wakenya wamezidi. So guys, make sure that you save your money right now and don't forget to invest. And you know, Ashley, the best place to invest your money is in land, real estate.
Yes, it's because it appreciates.
Make sure, yes, because it will always appreciate. Even as you invest your money pale kwa manini, my girl child na my boy child,
Yes, great people, this is Christmas.
By the way, kuna wamama wako na tu boy boy.
kuna waharia, wamama waharia. Kareke neke mani we mama amekaa pale, yes, full full na kawivu kengine, yes, na anatembea hivi kama kiongozi
Na wewe na kawivi kengine wanapendanga hapo. Alafu sasa, alafu unajua steering ya gari inakuanga hapa karibu.
karibu
Imemkaribia.
steering imekaribia.
Unaweza fikiria anataka kutoka nje juu ya venye ameleta gari karibu.
Alafu anatafuta tu kijana kazuri ambaye anatesa naye.
Na anaenda na yeah.
So mamboy child, wale ambao mtaangukiwa this Christmas, make sure wakati unahudumu, si kuhudumu tu, make something out of it, get something out of it, come out with something great. At least hata ukirudi mtaani tukuite shujaa, usiende pale utumike.
Exactly. Exactly.
Unajua kuna watu wanatumika paka akitembea unashangaa ni mbele ama ni nyuma.
Si ndio? Kwa sababu yeye alifurahia tu juu ya aliona ka Gilbey's mahali, akaona wow, amefika.
Yes. Na unajua vijana kuona Gilbey's.
Sasa muinvest hizi pesa.
Yes, at least mlete pesa kidogo tuweke pale Gym Estates.
Mwache kudanganywa na pombe.
Alafu na mnakula vizuri, mnapiga zoezi vizuri angalau, kwa sababu unajua hiyo zoezi ya mama wa Haria inamaliza sana utasi. Unabaki huna utasi. Yes, ladies and gentlemen, that was a good run. It's me, Eltezzy, and I'm here with the beautiful Ashley.
Ashley. Yes.
And continue commenting down there. Continue watching the next show. News is coming right next. We're going to meet up later for Sauti Huru and more and more and more. This is Planet GIM, where everything is green. And remember, these shows are powered by Gym Estates. Si ndio? Na unajua Gym Estates is always all about inspiring you guys to own a home, because owning a home is something that is superb. It's great when you have a home.
Yeah, it's beautiful. It's beautiful.
Hata ukienda kule nje ukifanya nini, but you know you're going back home to something. It's always awesome.
Ukiwa na stress za life huko nje, you know you're going to your home and there is peace.
Yes. Yes, and to get much more on Gym Estates, all you need to do is to get to our website, Gym Estates, and get to our Facebook page. We have Instagram, we are on Twitter, and you'll get to interact with our salespeople. Nunua shamba, wekelea pesa kwenye shamba. Next year at least tutakuwa na title deed. We have a payment plan, 1 year payment plan. Unalipa tu pole pole. Remember, tukuharakishi, tuko na free site visit. We are going to take you there, unajibamba. At least hata ukienda this December, make sure umepiga site visit moja tu, upate shamba yako, ulipe. Kuna shamba ya 280,000, 350,000, iko shamba ya mabazu ya 1.2 million, mabazu zaidi iko 1.4 million, iko shamba ya 9 million Gataka Karen. Very good prime lands. All you need to do is just visit Gym Estates and it's going to be well. And don't forget to comment down there and follow us everywhere. This is a Planet GIM, where everything is green. Ashley, sign out for us.
Thank you so much for watching. Make sure to follow and share and comment. Let's all Let's talk about it. Give us your views. We would like to hear what you have to say.
Watuambie, si ndio?
Exactly.
Na ukienda pale usisahau nimekuambia usitoke kwa mbabas ama mumamas bila chochote bwana. Toka na kitu.
Tafadhali, tafadhali.
Esimika. Esimika bwana mtaani.
Eh.
Akikuwa kuna hari ya we toka na at least Probox.
Exactly.
Si ndio?
Eh.
Other than that, great people. Rie bebe.